Yes, mdau DM mambo vipi?
Eba fresh.
Kwema kabisa.
Mpango.
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante, tuanze hapa. Gusa achia yaita vilio Msimbazi. Uko na maana gani?
Ano, yani unajua imekuwa kama ni utamaduni kwa mashabiki wa timu hizi mbili ambazo zina ushawishi mkubwa na zina historia nzuri by the way kwenye mpira wa Tanzania, Simba na Yanga, pale ambapo upande wa Simba unapata matokeo mazuri, upande wa pili unakuwa unawatazama Simba kama yani hawawezi kuona mazuri yao obviously. Yani mashabiki wa Yanga, Simba anafanya vizuri kwa upande wao inakuwa sio taarifa njema. The same kwa upande wa mashabiki wa Simba, pale ambapo Yanga anakuwa anafanya vizuri inakuwa sio taarifa njema kwao. Always wao wanatamani kuona upande mmoja ukiwa unayumba. Kwa hiyo nimezungumzia upande wa Simba kwa sababu wameona wapinzani wao ambao walikuwa wanayumba hapo katikati wame bounce back, wameweza kushinda tena kwa ushindi wa kishindo bao 3 4 4. Unaona wana close lile gap ambalo lilikuwepo la goal difference baina ya hizi timu mbili, lakini pia wanapata confidence ya kuutetea uchampioni wao. Yes, kuna viashiria vya makosa ya kibinadamu mengine ambayo ni ya kikanuni zaidi. Kuna nyakati huwa tunazungumzia issue ya VAR, uwepo wake, kwa sababu ukiangalia baadhi ya maamuzi hata huko Ulaya tunavyozungumza, unaona maamuzi yanaamua tofauti, lakini wachezaji wakilalamika au wale wasaidizi wake wakireview lile tukio wanakuja na maamuzi ya tofauti. Kwa hiyo unaona kuna nyakati tunaweza kuzungumza ni makosa ya kibinadamu kwa sababu kuna maamuzi mengine waamuzi wanafanya kwa sababu ni ya uharaka wa yale matukio ambayo yanakuwa yamefanyika, yale matendo yanakuwa yamefanyika. Kwa hiyo jana kuna magoli mawili ambayo kama ingekuwepo VAR nadhani ingeamua tofauti, lakini the same hata kwa matukio baadhi ya mechi kwa Simba iwapo ingekuwepo VAR ingeamua the same same, yani matokeo yakawa tofauti. Kwa hiyo
Pengine hapo hapo kwenye VAR umegusa sana, manake watu wengi waliitamani msimu huu 2024 2025 kutumia VAR na tamko lilitoka, ila mwisho wa siku akasema bado kuna baadhi ya vitu havijakamilika, kana kwamba VAR ingekuwa inatumika kuna baadhi ya watu wasingekuwa na alama ambazo wako nazo.
ya, inawezekana, na sio kwa Simba na Yanga pekee, hata timu nyinginezo za madaraja, kwa sababu bahati mbaya sana Simba na Yanga zina mashabiki wengi, kila mechi zao watu wanazifuatilia. Kwa hiyo ni rahisi kuona tunasema changamoto za kibinadamu kwenye maamuzi. Lakini kuna mechi nyinginezo ukiangalia Singida Black Stars dhidi ya sijui ya Dodoma Jiji, unakutana na changamoto kama hizo, pengine hata Black Stars wasingekuwepo hapo walipo, sio? Kwa hiyo Simba na Yanga ni kama case study kwa sababu ni timu ambazo zinafuatiliwa sana, mashabiki wengi, lakini matukio haya ambayo yamekuwa sometimes yanawaumiza wengine na kuwapa advantage wengine yamekuwa yakijitokeza sana kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba inawezekana sio Simba na Yanga tu, bali hata wengine wasingekuwa na alama pengine walizonazo hivi sasa.
Tushift twende kwenye usajili, manake tetesi dirisha la usajili ishafunguliwa. Tetesi sasa hivi zinachukua au zinachukua mahala pake tetesi. Tetesi ambayo watu wengi sana wanamzungumzia mdomoni ni Feisal Salum Feitoto ambaye anahusishwa kwenda upande wa pili. Vipi mdau DM?
Upande upi? Upande wa pili upi?
Msimbazi pale, Msimbazi.
Na ukiwasikiliza Azam wenyewe wanasema kwamba mchezaji ana mkataba, japokuwa mkataba una vipengele vya kuvunjwa. Kwa hiyo huwa hatuishii hapo tu, ni lazima utakuwa unafuatilia mfululizo wa matukio, na hakuna kinachoshindikana kwenye football. Mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine, lakini itategemea na Azam kwa sababu mchezaji yupo kwenye mikono ya Azam sasa hivi. Kwa hiyo Azam wakipokea ofa ambayo itawafanya wamwachie mchezaji, nadhani wanaweza wakamruhusu tukamshuhudia kwa upande huo, lakini kwa matamko maafisa habari ambao mara nyingi unapaswa kuchunga sana imani dhidi yao, tuseme tu kwamba Feisal ni mali ya Azam na sioni nafasi hiyo kwenye dirisha hili dogo la usajili. Timu zetu ni nadra sana kuvunja kibubu kwenda kuvunja mikataba. Yaani Simba, Yanga, mpaka itokee labda rapsha walazimike kwenda kuvunja benki. Lakini mara nyingi ni timu za wachezaji hususan kwa hapa nyumbani Ni timu ambazo zinasajili wachezaji ambao ni free asilimia kubwa, yani Simba, Yanga bado zinapambana pambana tu, lakini kwenye kusajili mchezaji mwenye mikataba kwa hapa nyumbani, kwa huko nje naona kuna baadhi ya signing wanazifanya wanalipa, lakini wachezaji wa hapa nyumbani Tanzania huwa wanasubiria either lipigwe figisu, mchezaji agome, namna gani vipi, watu waingilie kati, busara zitumike, mchezaji na switch.
Free agent. Uongozi uingilie.
Lakini Faisal hivi hivi ndani ya mkataba sioni hiyo nafasi. Hiyo nafasi siioni.
Pengine watu wengi wakaenda ndani kidogo wakasema mkataba ambao Young Africans waliingia makubaliano na Azam kuwa hapaswi kuuzwa, lazima aachiwe aende free agent ndio auzwe. Wakaingia ndani kabisa.
Mimi nadhani kafanya research wewe. Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hilo siwezi kulizungumzia kama ni Yanga waliweka hicho kipengele. Sina ushahidi wa hilo. Mimi nabaki kuamini kwamba kuna ugumu sana kwa klabu zetu kuvunja mikataba yenye thamani hususan. Yaani tunakumbuka wakina Shwaboy kutoka Azam kwenda Yanga. Unakumbuka? Nakumbuka vitu, yani mambo mengi sana yanafanyika ambayo kiuhalisia nadhani bado hawajafikia kwenye kuamini kwamba wachezaji wa hapa nyumbani wana thamani. Thamani hiyo wanapaswa kuifanya iwe biashara sasa. Ndio maana sasa hivi unaona transfer za kwetu hapa nyingi zimekuwa ni za either mkataba umeisha au wamevunja mkataba kule, performance kule sijui namna gani vipi wameshindwa hivyo. Lakini tuingie kwenye mifumo tuone kwamba Yanga imelipa labda milioni 150 au Simba amelipa milioni 100 au 200 kwa ajili ya mchezaji wa Kitanzania. Ah, my brother.
Ni ngumu
Ngumu zimefanyika ni chache, zipo lakini chache mno. Chache mno sana za kutafuta, yani ngumu.
sana.
Kwa hiyo biashara si ya kwenye madirisha ya usajili bado.
Umemwona Elia Mpanzu, watu wengi walikuwa wanamuimba sana. Amekuja ametrain na timu takriban miezi 3. Watu wakamuona mechi yake ya kwanza dhidi ya Kagera. Yule ambaye alikuwa anaimbwa AS Vita Club ndio huyu wa Simba Sport Club.
Haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa kwa sababu mazingira tofauti. Ndio kwanza ameingia juzi, mechi mbili. Ni ngumu sana kumfanyia tathmini, japokuwa kuna viashiria vinaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani bado mechi nyingi zipo tu, tumpe muda tuone, kwa sababu ukianza kumaliza maneno tulimaliza kwa Joshua Mutale. Watu walimaliza maneno kwa Joshua Mutale, na kwa bahati mbaya sana watu wanamaliza maneno, yani kishaona mara moja mara mbili umemaliza. No, mchezo wa mpira wa miguu sio wa buba, yani ni mchakato. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji mzuri, hata waliofanya scouting walizingatia mahitaji na kiwango chake walichomuona nacho huko AS Vita. Mchezaji alienda Belgium, sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo mimi naamini atawapa Simba iwapo hawatompa shinikizo la kushine ndani ya mechi mbili tatu.
Pengine Simba Sport Club kwenye dirisha hili la usajili unaona waongeze nguvu sehemu gani? Maanake kuna majina yametajwa, kina Kimvwidi, kina Kinzumbi, wametajwa majina mengi sana, ila kwako wewe kwa jicho lako umeona Simba Sport Club wakiongeza nguvu sehemu hii na wakimpata mtu huyu atakuwa mbadala na ataenda kuwasaidia Simba Sport Club kufika kwenye malengo yao ya msimu wa 2024 2025.
Binafsi naiona Simba ibaki hivyo kama ilivyo. Simba wana wachezaji wengi ambao bado wanahitaji kuprove na wamewasajili, wametumia pesa kwenye maeneo mengi wapo, ndio maana unaona rotation kubwa sana kwa Simba. Leo unamuona Ateba, kesho unamuona Mukwala, kesho kutwa Charles Jean Ahoua anaanzia bench, unamuona Awesu anazima, sometimes hatumuoni Okejepha, unamuona Ngoma anazima, Mzamiru bado hatumiki sana, unaona Kagoma anakuja na kutoka, japokuwa kwa Kagoma nadhani ni bahati mbaya sana mchezaji ambaye ameandamwa na majeruhi. The same kwa Awesu, kama umefuatilia, sijui nini kinatokea kwa wachezaji wote wa Kitanzania. Ukimwona hata Abdulrazak naye anakupa mechi mbili tatu anaumia, Awesu the same, Kagoma the same. Ukiangalia wachezaji sajili zote tatu za hapa nyumbani ni kama Simba wanaweza kawa wanaumia kwa sababu wanawakosa mara nyingi kwa sababu ya majeraha. Nadhani kitengo cha tiba kinapaswa kufanya tafiti zaidi kujua status yao walikotoka au wana historia ya issue ya majeraha, ili waone namna gani ya kuwasaidia kuwapatia matibabu Ili waweze kuwapata throughout the season. Kwa hiyo I think kwa Simba mimi sioni kama kuna hitaji jipya kwa dirisha dogo la usajili, ikizingatiwa nyakati kama hizi ni ngumu sana kupata mchezaji aliye bora au timu inayomiliki mchezaji bora kumruhusu mchezaji wake aweze kwenda kwenye timu nyingine ni ngumu sana.
Hapo hapo tuje kwenye swala zima la wachezaji kupata majeruhi. Watu wengi sana wamekuwa wakihusisha na baadhi ya vitu vingine ambavyo sivyo vya kimpira, mambo ya kiimani yakihusisha, na watu wa maforward ya timu zote hizi mbili wameonekana kwenda kupata maombi kidogo, kupata mkono, mara baada ya mkono wamefanya vizuri.
Mambo ya kiimani.
Watu wengi wakawa wanajaji eneo la saikolojia la vilabu hivi vimefeli kuwarekebisha wachezaji
Nadhani sehemu pia ya saikolojia kwenda kuabudu tena vitu ambavyo viko hadharani, nadhani ni pengine hata kitengo cha saikolojia pia kimewambia bana, kama imani yako haiko sawa kwenye eneo hili, nenda kwa watumishi wa Mungu. So nadhani wamefanya kazi yao vizuri, ndio maana unaona matunda yake sasa hivi wote wanafunga. Mukwala, not Mukwala, Ateba anafunga, Dube anafunga, kwa sababu unajua demand ni kubwa sana kwa timu, watu wametoa pesa, kwa hata wao wanaumia wanapoona wafiki. Lakini mimi naamini ni masuala ya kuingia kwenye mfumo timu zaidi. Unajua timu zetu zinasajili sana, zinavuruga vuruga kila nyakati, kwa hiyo kuipata timu as a team inachukua muda. Kwa hiyo mimi nadhani kadri muda unavyozidi kwenda, japokuwa hupaswi kupuuza hichi ambacho kinazungumzwa, kwa sababu kama wachezaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko, ndio maana kila timu huwa inamuomba Mungu, yani wote wanamuomba Mwenyezi Mungu, makocha na Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu. Sasa anasikiliza kila pande. Kwa hiyo naamini kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu ni zaidi ya kupokea maarifa mengine zaidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza ambao wanakwenda kwenye nyumba za ibada kwa ajili ya kumuomba muumba wao, na siku zote ukiomba unapewa.
na wamepewa.
Amepewa.
Tuje hapo hapo, ile gusa achia sasa imeanza kuonekana kwa imeanza kuonekana German machine
Yeah. Taratibu taratibu.
inakuja.
Inakuja. Japokuwa mimi naamini kuna vitu unaona igusa achia twende kwao ina function sasa hivi. Ninaamini kama taasisi haitorekebisha baadhi ya mambo, hata kocha wa Kijerumani naye atakuja kuondoka kama Gamondi.
Mambo gani hayo?
Ndio nasema kuna vitu nadhani vinapaswa kama taasisi kucontrol kabla ya kupoteza watu ambao wamekuja na kufanya vitu vizuri. Gamondi mimi nadhani kwa ukiachana na Hans van Pluijm ndio kocha ambaye amekuja kuifanya Yanga kuwa timu hatari zaidi ndani ya muda mfupi. Nabi naweza kusema kwamba aliset standard. Gamondi amekuja kuifanya Yanga icheze mpira mzuri sana ndani ya kipindi kifupi na kuwa tishio. Na amefanikiwa zaidi kuliko kocha, kwa sababu Champions League kufika robo finali Yanga walikuwa hawajafika sio toka 98 huko. Yeye ndo kaja ka. Kwa hiyo I think wanapaswa kuwapa muda na kuheshimu, kuchora mipaka vizuri ya kila mtu aishie wapi. Here we go.
Fad Bayo Jangwani bana.
Hayo mimi hiyo sijasikia. Bwana poa.
Tume hapo.
Haina.